Mwenyeko pamoja na Mungu hajionake kwamba iko yeye peke.
If you're with God, you never see that you are on your own. Hallelujah.
Mungu kama iko pamoja na wewe unajaa na watu na majeshi yenye na kuzunguka.
When God is with you, you are surrounded by warriors.
Kwa hiyo hauwezi kuwa na woga yoyote.
So you cannot be afraid.
Ndio maana mimi ukiona nikiimba niko naimba kama vile niko katikati ya watu 5,000.
That's why when I sing, I sing like I'm amongst 5,000 people.
Najisikia niko huru kabisa.
I feel very, very free.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa leo tungilisema tuachie tu hapa
For today, we could have said to just stop here.
kwa sababu mengi imekwisha kufanyika hapa ya maajabu.
For a lot of wonders have happened here.
Tumekwisha kubarikiwa sana.
We've been blessed so much.
Tumekwisha kufunguliwa sana.
We've been freed so much.
Ya tungiliachia tu hapa, lakini tuongeza kidogo tu.
We could have just stopped here. But we'll add just a little.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. We've been freed so much.
Ndio, kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuona neno inasema ya kwamba,
Today we'll hear the word that says,
kwa hiyo siku ya leo tutaenda kuona neno inasema ya kwamba kwa turi nalichirudisha. Leo tunaenda kuona neno la Mungu
we're going to look at the word of God.
na si yenyewe inasema ya kwamba
And the heading says that,
usiogope vitisho vya shetani,
don't be afraid by the threat of Satan.
tumikisha jina la Yesu.
Use the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Usiogope vitisho vya shetani, lakini tumikisha jina la Yesu.
Don't be afraid by the threats of Satan, but use the name of Jesus.
Hayo ndio itakuwa ushindi kwako.
That's going to be victorious for you.
Mwanadamu anapoishi anakuwa na vitisho vingi vinakuja mbele yake.
When a human being is living, they have so many threats that come before them.
Vitisho vya vifo vinakuja, vitisho vya kulogwa, vitisho vya magonjwa ya aina mbalimbali, vitisho vya umaskini, vitisho vya huzuni, huzuni, kuhuzunika.
The threat of death comes to them, of witchcraft, of illnesses, of poverty, suffering,
Hayo yote
all of that.
haina nguvu mbele ya jina la Yesu.
All of that is not powerful before Jesus Christ, before the name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hayo yote haina nguvu
All of that has no power
mbele ya jina la Yesu.
before the name of Jesus.
Tumikisha jina la Yesu katika vitisho vyote vyenye vinaweza kuja mbele zako
Use the name of Jesus when any threat comes before you, so that you can win.
ili upate kushinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio siku ya leo tutaenda kumwona mtu anaitwa Daudi
Today we're going to look at somebody who we know as David
na wengine mtu anaitwa Goliath.
and Goliath.
Tutaenda kuwaona wa watu. Huyu Goliath alikuwa kitisho sana.
We're going to look at these people. Goliath was a threat.
Alikuwa kitisho katika taifa la Israeli.
He was a threat to the nation of Israel.
Wakati alikuwa anashimama kwenye vita, Israeli ilikuwa inatetemeka.
Anytime he stood up during war, Israel would tremble.
Na alitesa sana wana wa Israeli.
And he really made the children of Israel to suffer.
Twende tusome kwenye Samueli wa kwanza
We're going to read 1 Samuel
17
17,
mstari wake wa kwanza.
1.
Taanzia mstari wake wa kwanza pale.
We'll start from 1
Tesha mpaka 11.
to 11.
11. Nasema ya kwamba basi Wafilisti wakakusanya majeshi yao kwa vita, wakakusanyika kwa Soko ulio wa Yuda, wakapiga kambi kati ya Soko na Azeka kwa Efesi Damimu. 2. Saulo na watu wa Israeli wakakusanyika wakapiga kambi katika bonde la Ela, wakatayarisha vita juu ya Wafilisti. 3.
Wafilistini wakasimama juu ya mlima kwa upande mmoja, Israeli wakasimama juu ya mlima kwa upande mwingine, bonde likakuwa katikati yao. 4. Mpiganaji akatoka kwa kambi ya Wafilistini, jina lake Goliati wa Gati, urefu wake mikono 6 na sibiri 1, na alikuwa na kofia ya shaba juu ya kichwa chake, akavalishwa na kanzu la madini. Uzito wa kanzu ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Akavaa shaba kwa miguu yake na mkuki mfupi wa shaba kati ya mabega yake. 7. Na mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfuma, na uzito wa kichwa cha mkuki wake ulikuwa shekeli 600 za chuma. Mwenye kubeba ngabo yake akakwenda mbele yake. 8. Akasimama akalia kwa majeshi ya Israeli na kuwaambia, kwa nini mmetoka kujitayarisha kwa vita? Mimi si Mfilistini, nanyi watumishi wa Saulo? Mjichagulie mtu ashuke kwangu, kama akiweza kunipiga nami na kuniua, sisi tutakuwa watumishi wenu. Lakini mimi nikimshinda na kumuua, ninyi mtakuwa watumishi wetu na kutumikia sisi. 10. Yule Mfilisti akasema, ninatukana leo majeshi ya Israeli, munipe mutu tupigane naye. 11. Na wakati Saulo na Israeli wote waliposikia maneno yale ya Mfilisti, wakafadhaika, wakaogopa sana. Ndio hapa tunaona kitisho yenye ilikuwa juu ya wana wa Israeli.
Here we see a threat that was upon the children of Israel.
Ilikuwa huyu mtu anaitwa Goliath,
It was a man named Goliath,
na alikuwa katika kabila la Wafilistini, na alikuwa anatisha sana Israeli.
and he was a Philistine, and he brought terror to Israel.
Ukiangalia we peke tu gisi yeye alikuwa,
If you just look at how he was,
hata na wewe unaweza kutishika.
even you would be terrified.
Yeye alikuwa mtu akishimama unapasha tu kuogopa.
He was somebody that when he stood up, you had to be terrified.
Urefu wake alikuwa na metre 6.
His height was 6 meters.
Mwenye mrefu kwetu hapa ni Baba Alpha.
The one who's tall here is Baba Alpha.
Baba Alpha ndio mrefu. Na kiwaza hawafikishe metre 2.
I don't think you are even 2 meters tall.
Unaweza kuwa na metre moya sekanti swasa, metre moya makumi nane mbili sijui.
You might be a little over 1 meter, but it's not 2 meters.
Bo kamata sa Baba Alpha umutie mara 3.
Take Baba Alpha 3 of him.
Ndio alikuwa urefu ya Goliati.
That was the height of Goliath.
Alikuwa ni mtu wa kutisha.
He was somebody that brought terror.
Haleluya.
Amen.
Na alikuwa anavaa ngao.
And he wore armor.
Hiyo ngao ilikuwa inafaiziwa na diama.
And that armor was made of diamonds.
Diama miligrame, grame ya diama ilikuwa 5,000
It was 125 pounds
ya diama ndio ilikuwa nafanya ngao yake.
of his armor.
Ndio alikuwa anavaa kama ngao.
His armor was made of 125 pounds worth of diamonds.
Mkuki wake ilikuwa nayo inajaa nayo,
His spear was also filled with diamonds.
ilikuwa inajaa nayo hiyo madiama,
It was also bronzed.
ndio ilikuwa inapeze nayo.
And it also had a shield.
Miguu yake
His shield on the feet.
alikuwa na masentire huku zenye zinafunika,
He had armor all around his knees and feet.
zenye unaweza piga mamikuki na mikuki haiwezi kuingia.
That even if you Shot any arrows or spears at him, they wouldn't pierce.
Kweli hata kama ni wewe ungimuona Goliati hivi na macho yako ungikimbia.
Truly, if you had seen Goliath with your eyes, you'd have run away.
Mtu wa metre 6
Somebody who's 6 meters tall.
anaweza kushimama hapa na nagusa pale, kichwa yake nagusa pale.
He could stand here and he would be able to touch the roof or even more.
Kangi wa mwanaume.
He was a giant of a man.
Sasa hawa watu walikuwa wanatesa sana wana wa Israeli,
These people were making the children of Israel to suffer.
walikuwa wanawapiga kabisa.
They were defeating them. They were beating them.
Siku moja wanaenda kwenye vita,
One day, while they were in battle,
Waisraeli wakashimama katika mlima huu,
the Israelites were standing on a mountain,
nao Wafilistia nao wanashimama kwenye mlima huo,
and the Philistines were on another mountain.
wako nataka kupigana.
They wanted to fight.
Kulikuwa mtu anaitiwa Yese.
There was a man named Jesse.
Huyu Yese alikuwa anatuma wa vijana wake wawili waende kusaidia Sauli kwenda kupigana.
Jesse has sent two of his sons to come and help Saul in the fight.
Juu Sauli ndio alikuwa mfalme kwa wakati huo, naye alikuwa anaenda kwenye vita vile vile.
Saul was the king at that time, and he was also going to battle.
Sasa yule baba Yese alikuwa na vijana wake wengine bagangi wawili, akasema mwende msaidie Sauli kwenda kupigana na wale wa Filistia.
And that man, and Jesse had two of his sons that he sent to go and fight and battle the Philistines.
Na alikuwa na wengine kijana wake mdogo sana,
And he had his young son,
alikuwa anaitiwa Daudi, na yule alikuwa anachunga kondoo.
his name was David, and he was a shepherd.
Na siku moja baba akasema ya kwamba wakuu zako wamekwisha kufanya siku nyingi kule, kamata chakula uwapelekee.
And one day, the father Jesse said, "Your brothers have spent a lot of time in battle. Take this food and take it to them."
Basi Daudi akaenda, alikuwa mdogo sana,
David was really young and he went.
miaka kama vile 12, 11,
He was about 11 or 12 years old.
akaenda na hiyo chakula.
And he went with the food to take to his brothers.
Wakamwambia seme kikundi ya yenye kwa pigana biko kwa mlima fulani pale.
And they told him the people who are fighting are at a certain mountain.
Wakati alipofika na hiyo chakula,
And when he got there with the food,
akakutana wako biko wanazibishana maneno wa Filistia pamoja na wa Israeli.
he found out the Israelites and the Philistines are exchanging words.
Yule Goliath akatoka ngambo ya Wafilistia kule akashimama,
Then somebody from Goliath from the Philistines stood up.
akasema, nyinyi mnakuja kupigana na sisi,
And he said, "You guys are coming to fight us.
mtafute mtu mmoja
Find somebody, one person,
mwenye tutapigana naye,
who will fight with me,
akiniua mimi,
who will fight against me, and if he kills me, us Philistines will serve you guys.
sisi Wafilistia tutakuwa watumishi wenu, tutawatumikia mambo yenye mnataka.
We'll become your servants and do what you want.
Lakini mimi nikimuua yule mtu,
But if I win and kill that person, you Israelites will be our servants and you will serve us."
nyinyi mtakuwa watumishi wetu na mtatutumikia. Tena
Again,
natukana hiyo majeshi yenu, hamuna maana.
I also am insulting your warriors. You guys are useless.
Haleluya.
Amen.
Yaani alikuwa na wazarau, ile zarau ya mwisho kabisa.
He was really looking down on them. He looked down on them so much.
Wakati alipomaliza kusema hivyo,
When he was done saying that,
wale majeshi yote ya Israeli
those are warriors of Israel,
pamoja na Sauli walikuwa wote pale,
along with Saul,
wote wakatetemeka,
they were terrified.
wakasema, nani mwenye ataweza kusimama hapa?
They were wondering, who amongst us can go fight this man?
Tunakufa.
We're dead.
Wakatetemeka.
They were terrified.
Basi huyu Daudi
Then David
akasema hivi, akaambia wale wenzake, wale Waisraeli walikuwa pale,
said this. He told his fellow Israelites,
sasa kama mtu akiua yule Goliath,
if somebody kills, he asked them, if somebody kills Goliath,
munaweza kumfanyia nini?
what will you do for him?
Munaweza kumpatia nini?
What will you give him?
Wale wajeshi wote walikuwa pale, Wakasema mfalme alisemaka ya kwamba mwenye anaweza kubahatika kumuua huyo mtu
Those warriors, those soldiers all said, they all responded to him that King Saul said, whoever kills this man will be given a great wealth and will even be given a woman from the king.
atapewa mali, atapewa hata na binti wa mfalme, na tena familia yake italindwa sana vizuri katika nchi ya Israeli.
And again, and his family will be very protected in Israel.
Daudi akamwambia mimi nitaweza.
David then said, I can do this.
Wakati Daudi alisema ya kwamba ataweza,
When David said that he can do it,
kulikuwa mkubwa yake alikuwa mule.
one of his brothers was there.
Niliwaambia kwa wakubwa wake wawili walikuwa pale.
Two of his brothers were there.
Umoja alikuwa anaitwa Eliabu.
And one of his brother,
Eliabu
Eliab,
ndio alikuwa mkubwa.
he was the firstborn.
Akakuja kwa Daudi.
He came to David.
Hiyo utaiona hiyo Samueli wa kwanza 17:28.
That's in 1 Samuel 17:28.
Eliabu akakuja akamwambia, weye mtoto weye,
Eliab came to David. He said, you child,
buyuwai yako oyachaka. Kwanza hiyo magondoli achia nani?
those sheep that you left, who did you leave them for?
Wewe utapigana na ule si jo wakubwa wako tunashindwa.
He asked him, ask your brothers have failed to defeat this man. Do you think you can?
Daudi akamwambia ya kwamba
David then told him,
bwana mkubwa,
my big brother,
siwezi kuona yule mtu kunatukana taifa la Mungu, mtu mwenyewe hatairiwe.
I cannot just stand by as somebody insults the nation of God.
Mimi nitapigana naye.
I will fight him.
Mkubwa yake lakini akaona ya kwamba huyu mtoto anakuja na buyuwai huyu.
His brother saw that he was just acting clever.
Basi hiyo maneno ikafikia Sauli
Then those words that David was speaking reached the King Saul.
mwenyewe alikuwa mfalme siku wakati huo.
They found King Saul.
Sauli akasema mumuite huyo mtoto hapa.
King Saul asked for David to be brought
Juu Sauli alikuwa anatafuta mtu mwenye anaweza kumuua kweli Goliati.
because Saul wanted somebody who can kill Goliath.
Juu akili kweli ilishamuishia, hajui ya kufanya.
Because he was out of his mind, he didn't know what to do next.
Sauli akamwambia, je, ulisema hivi na hivi na hivi na hivi kama unaweza kuua huyo Goliati?
Saul asked him, did you really say you can kill Goliath?
Akasema ndiyo mfalme, ule mwenye atairiwe hawezi kutukana taifa la Mungu, sherti nimmalize.
He said, yes, king, that uncircumcised man cannot insult the nation of Israel. He must be defeated. I can kill him.
Maandiko nasema ya kwamba Sauli akamsikilia Daudi huruma,
The word of God says that Saul felt pity for David and said, you're still a young man.
akasema wewe ungali kijana mdogo sana, wewe haujue mambo ya vita.
You don't know anything about war.
Yule Goliati alianza tangia utoto yuko napigana.
Goliath has been fighting since he was a child.
Sasa wewe mtoto, tena mtoto mzuri hivi, utaenda kumalizikia kule.
So what, you child, do you really think you can defeat him? You'll be killed.
Lakini Daudi akamwambia Sauli, ambia majeshi yote ya Israeli
But David told Saul, tell all the nations of Israel, the warriors of Israel, the soldiers of Israel, to just relax, to not lose courage.
wakwepoze, wasife moyo. Haleluya.
Amen.
Wasife moyo, mimi nitapigana naye.
Tell them to settle down and to not be discouraged. I will fight him.
Basi Sauli
Then Saul,
akasema ya kwamba kama ndio kisi unaona,
then he said, if that's what you want, then go ahead.
basi Bwana akuponye.
So may God be with you.
Bwana akuponye kule utaenda.
May God heal you where you're going.
Daudi akamwambia kwamba
David told Saul that,
mfalme, mimi wakati nilikuwa nachunga makondoo huko, kuna dubu ilikuja ikakamata kondoo ikaenda nayo.
King, while shepherding the sheep, there is a lion that has come and taken a sheep.
Mimi nilirukia dubu hiyo nikaitosha kwenye kinywa chake.
I have killed lions.
Simba ikakuja ikakamata kondoo nikaitosha ndani ya mikono ya simba.
A lion has come, and I've taken the sheep out of the hands of the lion.
Jinsi nilikuwa nafanya hivyo huko, na ndio jinsi yule Mfilistia nitamkamata na kummaliza.
As I was doing that there, that's what I will do to this Philistine.
Haleluya.
Amen.
Tumikisha jina la Yesu.
Use the name of Jesus.
Tumikisha jina la Mungu katika vitisho
Use the name of God during threats,
na utashinda.
and you will be victorious.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi Sauli akasema ya kwamba
Then Saul said that,
Yesu naamua kwenda,
as you have decided to go,
njoo basi nikuvalishe vitu vya vita.
let me put you in armor.
Njoo nikuvalishe na wewe vitu vya vita.
Let me dress you in armor.
Nikuvalishe mangao, nikupatie na kigao, nikupatie na mkuki.
I'm going to dress you in armor. And I'll give you a spear. And I'll give you a spear and a shield.
Wende na Mungu akutangulie.
Go. And may God be with you.
Daudi akabakia pale.
David was just there.
Sauli akakamata kile kitu akamvalisha.
And then Saul took the armor and put it on David.
Akamvalisha na miguu.
And he put it on his feet.
Daudi akataka kupiga pa haiendi.
When he wanted to take a step forward, it was too heavy.
Biko kilo bila mshinda kilo.
It was too heavy, he wasn't able to.
Sauli naye hakuwa mtu wa blague.
Saul was not somebody who jokes about.
Sauli alikuwa na metre kama 5 naye.
He was also a tall man.
Kilikuwa kikangi cha mwanaume.
He was also a giant of a man.
Sasa Daudi alikuwa ngaliki mdogo.
So David was still young.
Ni kama vile anamvalisha lukanzu na mfunika yote.
It was like being put in a dress and it was just covering.
Anapiga paa haiendi.
And he wanted to take a step and wasn't able.
Anapiga paa haiendi.
He wanted to take a step and wasn't able to.
Mtu mwenye anajaa na neno la Mungu, mtu mwenye iko na Mungu ndani, hawezi kujichanga na mambo mengine, haliwezi kwenda pamoja.
Somebody who was filled with the word of God, somebody who has God in them, cannot be mixed with other things. They cannot go together.
Uko na Mungu ndani, machanjo hayawezi kuwa ndani mwako, mambo ya kishirikina hawezi kujichanga, zambi hawezi kuingia, hamtaendana.
If you have God in you, other things cannot be in you. Witchcraft cannot be in you. Sin cannot be in you.
Wewe uko ngine mtu, wewe uko na Mungu ndani, uko na jina la Mungu ndani, hayo ndio inakupatia nguvu.
You are somebody else. You have God inside you. You have the word, the name of God in you. And that gives you power.
Akamwambia Sauli, tosha hivi vitu, vitoshe, sipate gisa ya kutembea.
And then he told Saul, remove this armor from me. Take it off. I'm not able to walk with the armor.
Akavitosha.
And he took them off.
Mwenzetu akafanya nini? Mwenzetu akafanya nini yeye Daudi?
Then what did David do?
Wakati alisha kuondosha hivyo,
After he removed his armor,
alikamata gongo.
he took a sling.
Gongo ni muti yenye huko yulu kuko kakifundo hivi.
He took a sling.
Akakamata majiwe matano, majiwe matano.
And then he took 5 stones.
Akakamata na mjareti, wanaita topito ama kombeo.
He took a sling.
Sijui kama unaijua hiyo. Kuna wengine walishaka eh? Unatia maijo na piga. Aha. Akakamata na kamkoba kenye alikuwa nako kule kuchunga kondoo.
And then he took his sling that he had while he was keeping the sheep, while he was shepherding the sheep.
Akatia ule umawe wake mule ndani
He took the sack and put the stones in the sack that he had while he was shepherding.
na ile topito yake na ile gongo yake na gongo.
And he took his sling.
Ushasema gongo. Okay. Basi akaenda.
And then he went.
Akaenda kwenye vita.
Then he went to battle.
Wakati alipofika huko,
When he got there,
Goliati wakati alimuona,
and then Goliath saw him,
akasema, na mimi natukana tena hiyo majeshi ya Israeli.
and Goliath insulted the nation of Israel again.
Nyinyi hamuna akili kabisa.
You guys are useless.
Mimi Goliati
Me, Goliath,
unanijia na vitu kama bule.
you are coming at me with such things.
Ni imbwa yenyewe unakuja kuwinda. Ni imbwa yenyewe unakuja kuwinda ama kupigana naye.
Am I a dog that you are coming to fight me?
Wewe uko na akili kweli?
Are you mindless?
Hawa watu hawa wa Israeli, uko na akili kuleta mtoto kama huyu, eh?
You Israelites, are you okay to bring such a person and you intelligent?
Wewe kijana wewe, yuko namwambia Daudi, wewe kijana, damu yako mandege za anga zitailambula sasa hivi.
You young man, he was telling David, you young man, your blood, it will be taken by birds.
Haleluya.
Amen.
Katika vitisho,
In that threat,
katika vitu vya vitisho, Shetani akikuletea vitisho, tumikisha jina la Mungu.
during threats, When you are threatened, when Satan threatens you, use the name of God.
Haleluya.
Amen.
Tumikisha jina la Yesu, inaondoa vitisho.
Use the name of Jesus. It chases away threats.
Mlozi anaweza kukujia,
A witch may come to you
anakwambia leo utalala, nitakumaliza leo.
and say, today you won't sleep. I'm going to finish you.
Hapana kuanza na tetemeka.
Don't tremble. Don't fear.
Sema kuja, utakutanana na walozi kushinda mlozi mwingine.
Say, come. You'll find a greater witch than that.
Kuja.
Come.
Mwenye anasema leo nitakuja leo kukurasa leo,
Somebody who says, today I'm coming to attack you.
mwambie kuya, utakutana na wenzako.
Tell them to come. They will be met by their equals.
Mwenye iko na jina la Mungu hana woga yoyote.
Somebody who has the name of God is not afraid of anything.
Lile ni jina linalopita majina yote, linakuwa na nguvu na mamlaka tele kuliko kila kitu.
That's a name that's greater than any other name. It is powerful. And it has a lot of authority, more than anything.
Haleluya.
Amen.
Daudi akashimama akamwambia, wewe na wewe unanikujia na mikuki,
David stood and looked at Goliath and told him, you are coming at me with armor and spear, but me, I'm coming at you
unanikujia na mangao na kikao, lakini na mimi nakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
in the name of the Lord.
Leo nitakulalisha chini na nitakukata kichwa na ndege itakula damu yako.
Today I will lay you down and I will cut off your head and the bird will eat your flesh.
Daudi kunasema na ujasiri kwa sababu alikuwa na Mungu ndani, anamwamini Mungu ya kwamba atatenda.
He was saying it with confidence because he had God with him. He believed that God will be able to do it.
Leo utalala chini na wewe, damu yako itakuliwa na manyama.
Today you will also lie down and your head will be taken by birds.
Hey! Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Mungu wa majeshi.
The name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ. The name of God. Of warriors.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja akaniuliza hivi,
There's somebody that asked me.
aseme kuna mtu mwenye aliweza kuhubiri ya kwamba alisemaka ya kwamba tunakalaka malaika wanatuchunga. Je, inaandikwa aje? Inaandikiwa wapi?
Somebody once asked me, there is somebody who's preached that angels surround us. Where's that written?
Haleluya.
Amen.
Wowote mwenye anamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, anatembea katika njia ya utakaso, analindwa na mamilioni mamilioni ya mamilioni ya wagarde koro wa mbinguni, wako wanatembea naye usiku na mchana.
Anybody who believes in Jesus Christ, that he's their Lord and Savior, and walks in the holy righteousness, is kept and protected by millions and millions of guards that are in heaven. They are walking with him day and night.
Haleluya.
Amen.
Wachawi wanafika kwenye huko,
Even when witches come where you are, they see fire.
wanaona ni moto, wanaenda kwenye viko, wanasema ule mtu ule iko na dawa ya ajabu ule.
They go where they were, and they say, you are of them.
Hana dawa, anakuwa na dawa ya mbinguni, anakuwa na jeshi.
You have medicine that is Jesus. You have warriors. You have soldiers.
Haleluya. Elisha alikuwa na mtumishi wake, alikuwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi.
Elisha had his servant called Gehazi.
Wakati mmoja majeshi wakakuja kutaka kuwatakia kwenye walikuwa.
And one day when they wanted to be attacked by soldiers where they were,
Mtumishi wa Mungu Elisha hakuwa anatoka toka nje, alikuwa ndani.
Elisha was not somebody who went out alone. He was mostly inside.
Hata wakati Naamani alikujaka hakumuonaka Elisha.
Even when Naaman came, he didn't see Elisha.
Alisikiaka tu maneno, aende mwambia Naamani aende kunawa huko.
He just heard his words and told him, send through somebody.
Yeye alikuwa tu ndani ya nyumba iko anajikoncentrate na Mungu wake.
He was always inside just meditating and concentrating on God.
Basi wakati mmoja majeshi wakakuja wawatake.
And there was a time when soldiers came to attack him, and he came out and saw a lot of soldiers coming.
Gehazi akatoka nje, akaona jeshi zinakuja, akaenda mnyumba akasema, baba, tunakufa, majeshi zinakuja kutuua.
And he said, God, we are about to die. A lot of soldiers are coming to kill us.
Mtumishi wa Mungu akasema, wale wenye unawaona ni wadogo kuliko wenye wanatuchunga, wenye tuko nao ni wengi, ni mamilioni.
Then Elisha said, those who are coming, they are fewer than those who are protecting us. They are being protected by millions and millions.
Haleluya!
Amen.
Lakini Gehazi hakuamini.
But Gehazi did not believe that.
Elisha akakuja akamfanya hivi kwenye macho.
Then Elisha came and oh,
Gehazi akaona kikosi kubwa cha malaika viko na mipanga za moto.
his hand before him, and he saw a lot of angels.
Pale pale Gehazi akaanza kucheka sema, yo, mkitaka mkuye hamtatuweza.
He started singing and
Haleluya! Unalindwa usiku na mchana, mtu wa Mungu.
you are protected day and night, child of God.
Kumfuata Mungu haukuchagula fungo mbaya.
Following God is a good path.
Kumfuata Mungu ni chagula fungo nzuri.
It's not a bad. When you follow God, you have chosen a good path.
Dunia itakukimbia, mashetani yatakukimbia, wachawi watakukimbia, walozi watakukimbia, kwa sababu kuna Mungu.
The world will run away from you. Witch doctors will run away from you. Traditional healers will run away from you.
Ulichagula fungo nzuri.
You have chosen the right path.
Haleluya!
Amen.
Basi Daudi akamwambia Goliati, leo hii unalala maiti, leo hii unalala maiti.
David told Goliath, today you will lie down. Today you will be a dead man.
Goliati alikuwa anaona kama ni teatre.
And Goliath saw that as a joke.
Katoto akana kitu, kaniambia sikatanilalisha maiti.
This child who has nothing, he's saying he's going to kill me and leave me as a corpse.
Ai. Haleluya.
Amen.
Daudi akakamata jiwe.
Then David took a stone,
Ile jiwe inaitiwa Yesu Kristo.
and that stone is called Jesus Christ.
Haleluya. Iwe jiwe inaitiwa Yesu Kristo.
That stone is called Jesus Christ.
Ile jiwe inaitiwa Yesu Kristo.
That stone is called Jesus Christ.
Akakamata hiyo jiwe akatia kwenye kombeo lake, akaachililia jiwe ikamupiga hapa Goliati.
Took that stone and he put it in his sling, and then he slung it. And the stone hit Goliath,
Mwanaume akaanguka kama saki ya karanga chini.
and he fell down like a bag of peanuts.
Haleluya! Jiwe moja tu, kuna njia moja tu, kuna mfalme mmoja tu, kuna mtu mmoja tu anaitwa Yesu Kristo.
Just one stone. There's only one way. There's only one king. There's only one person. His name is Jesus Christ.
Yeye ni njia na kweli, yeye ni jiwe la pembeni.
He is the one who's the true way. He is the true way.
Ukijijengea kwa yeye unakuwa na uzima tele.
When you go through him, you have eternal life.
Haleluya! Ile jiwe ikaenda kwenye utosi wa Goliati.
That stone went. It went onto the forehead of Goliath, and Goliath fell.
Goliati akaanguka chini. Pale pale Daudi akakimbia
And then David ran,
akaenda yulu ya maiti yake.
and he went on his corpse.
Wafilistia wenyewe walikuwa upande wa Goliati, wote wakakimbia.
And the Philistines that were with Goliath, they all ran away.
Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuchunga, mapepo yatakimbia, wachawi watakimbia, magonjwa yatakimbia, maadui watakimbia.
When God lifts you up, when God protects you, all the evil will run away. All the witch doctors will run away. All the sickness will run away. All the enemies will run away.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Wote wakakimbia.
And people ran away.
Daudi hakuwa na mpanga.
David didn't have a sword.
Niliwaambia alikuwa tu na majiwe 5 na fimbo na hiyo kombeo.
He only had his staff and stick and 5 stones and his slingshot.
Hiyo mpanga sasa yenye Goliath alikuwa nayo, alikuwa na mpanga ndefu.
So that sword that Goliath had, it was a big one.
Akaichukua, akaikata kichwa,
He took it and used it to cut Goliath's head. And then he showed his head to the people.
akaionyesha hivi. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtu wa Mungu, mtu aliye wa Mungu, mtu aliye wa Mungu, unapomchimbia shimo, hiyo hiyo shimo ndio itatumbukia ndani, hiyo hiyo mpanga yake ndio ilienda kumkata kichwa.
The word of God says that a person of God, a person who is for God, somebody who's for God, when you dig a hole for them, they will fall in that hole. That his own sword is the one that cut his own head.
Hiyo shimo wanakuchimbia wewe, wale maadui watatumbukia peke, kwa sababu wewe uko mtu mwingine, hauko mtu kawaida, unakuwa na jina lipitalo majina yote.
That well that has been dug for you, your enemies are going to fall in it. Because you're not somebody who's normal. You have a name. You have a name that is greater than any other name.
Haleluya!
Amen.
Waisraeli wakapata victoire.
Then the Israelites got a victory.
Haleluya!
Amen.
Wakashangilia,
They celebrated.
wakashangilia, wakasema Goliati aliua maelfu, lakini Daudi anaua mamilioni.
They celebrated. They said Goliath killed 1,000, but David killed millions.
Haleluya!
Amen.
Tumikisha jina la Mungu.
Use the word, use the name of God.
Tumikisha jina la Mungu.
Use the name of God.
Wewe mnyokee Mungu tu, kisha utumikishe jina lake, utaona mambo yote yataenda nyororo, mambo yote yatanyooka, mambo yote yatakuwa salama, kwa sababu unakuwa na jina lipitalo majina yote
You just straighten out and be straight with God and use his name. You will see that everything will go right. Everything will go straight. Everything will be good. When you have his name, that's a name that's greater than any other name on earth, in heaven, and even in hell.
duniani, mbinguni, hata kuzimu, wote wanatetemeka kwa jina hilo, na kwa jina hilo tumeokolewa, na kwa jina hilo tutaenda mbinguni, na kwa jina hilo, hayo ndio njia, hayo ndio kweli, hayo ndio yote.
They all tremble when they hear his name. And with that name, we have been saved. And with that name, we will go to heaven. And with that name, that's the way. That is the truth. That's all.
Haleluya,
Amen.
jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutumikishe jina la Bwana,
So use the name of the Lord.
tujitenge na dhambi, tumikishe jina lililo kuu, jina la Bwana, jina la Yesu linakuwa na nguvu na uwezo.
Let's distance ourselves from sin. Use that name, that great name, that name of God, the name of Jesus. It's powerful and it has the power and authority.
Daudi akasema ya kwamba na kukuya kwa jina la Mungu aliye hai, na lile jiwe lilikuwa Yesu Kristo, na likafanya kazi.
David said that I'm coming to you with the name of God who is alive. And that stone was Jesus Christ, and it did a job.
Uniambie, jiwe na uwa mtu kalijiwe kapata
Tell me, a stone killed somebody, a small stone.
jina nyekuwa na nguvu.
That name that is powerful.
Tushikamane na jina hilo,
Let's hold on to that name.
tusimwache.
Let's not leave it.
Tungali hapa duniani, tusimwache,
While still here on earth, let's not leave him. Let's not leave him.
tusimwache, tumuchunge mpaka siku atatupeleka kwa paradiso.
Let's hold on to him until the day he will take us to paradise.
Na Mungu awabariki.